Jenga tabia mpya kwamba nilikuwa na tabia ya addiction kwamba siwezi kula bila movie, siwezi kulala bila kitu fulani. Leo hiyo hata umeongeza mwenyewe kwenye matatizo ya masturbation, siwezi kulala bila masturbation, siwezi kulala bila kunywa tabia moja. Yote hayo unatakiwa anza kujenga tabia kwa upya tena, kukalisha, kumtoa kwenye tabia zilizompelekea kwa vile, kumjengea tabia zingine ambazo zitamfanya aondokane na kule. Kwa mfano, kuna tabia, kuna watu wengine yani wanajisikia, kuna rafiki yangu mmoja nikutana naye, mfanyakazi of course, akaniambia, "Baraka, mimi nina langu moja tu, jambo langu moja ambalo nimezamiria kwenye maisha ni kwamba kila mwanamke nitakutana naye nitalala naye, ili nikimpenda nitalala naye tu." Kwa sababu mwanamke alioa mwanamke alikaa naye miezi 2, akaenda mwanamke kwenye vigodoro na kufanya mambo ya hivyo ya ajabu na wanaume huko na nini, akaumia. Alivyoumia akasema, sasa mida yangu ni moja tu, wanawake wote nitakaowapenda wataingia kwenye shida hiyo. Sasa mtu wa hivi unamtoaje huko? Kwa sababu ana msongo wa mawazo, unamtoaje kwenye hilo? Ndio mjengee tabia nyingine mpya, kujua kwamba anapohisi anapaswa aondoke kule. Na ndio maana nasema kwamba hakuna kama kuna mtu anaelekea mahali fulani, lazima awe na tabia za mahali huko anakoelekea. Kuna vitu viache, na ndio maana kuna vitu vingine hatufanyi kwa sababu tumeenda kufanya, tunaviacha kwa sababu aina tunakokwenda hakuhitaji tabia hizo unazotaka kuzifanyia kazi. Unaona? Siwezi kuposti niko beach niko kifua wazi wazi kwa sababu sielekei huko.
Yeah.